Vijana hao wamekabidhiwa ruzuku hiyo ya vifaa kazi na shirika la Feed the Future Tanzania Imarisha Sekta Binafsi na shirika la AgriEd kwa ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia shirika la USAID.
Nitakwenda kuwekeza sana kwenye sekta ya kilimo, badala ya kupalilia kupitia mikono au jembe la mkono, sasa nitakwenda kupalilia kupitia mashine. Kwa hiyo nitaongeza nguvu kazi kubwa kwenye sekta ya kilimo. Baada ya kulima ekari moja mwisho tano, nitakwenda kuwekeza kwa kasi kubwa hata ekari 15 na uwezo wa kulima kutokana na vifaa nilivyovipata.
Ila kwa sasa nina uhakika nina uwezo wa kuzalisha kwa ukubwa, kwa sababu hivi vifaa ninavyoenda nitakwenda kuvitumia kwenye uzalishaji wa nyanya, nina uhakika kutoa tenga 100 na uhakika kabisa wa soko.
Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuongeza ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo na ufugaji ili kukuza vipaji vyao na kuchangia ujenzi wa taifa.
Vijana ni nguvu kazi ya leo na viongozi wa kesho, na ni jukumu letu kuhakikisha wanapata fursa bora za kukuza vipaji vyao na kuchangia katika ujenzi wa taifa letu lenye ustawi wa kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu wa USAID pamoja na AgriEdo na taasisi zingine ikiwemo Feed the Future kwa namna ambavyo mmeendelea kuwaunga mkono vijana wa Tanzania. Hongereni sana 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 sana.
Ni yapi malengo ya mradi wa Feed the Future Tanzania Imarisha Sekta Binafsi?
Kwa ajili ya kuwajengea tena uwezo vijana wenzetu walio katika mnyororo wa thamani wa kilimo kuweza kupata masoko, kuweza kupata huduma za kifedha.
Ni vifaa gani vijana hawa wanapata kupitia mradi huo?
Ni pamoja na kuna watu watapata solar pump, kuna watu ambao wanapata incubators, wale ambao wanafuga kuku, kuna watu wanapata majembe, kuna watu wanapata vifaa vya umwagiliaji. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali kwenye mnyororo mzima wa thamani.
Mtazamaji, vifaa vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 68. Shalom Robert, TVE, Iringa.